Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mrakibu Msaidizi wa Jeshi la Polisi Emmanuel Kandola, ni Operation Officer wa wilaya ya Babati. Lakini katika mashindano ya Polisi Jamii Cup 2023 mimi nilikuwa ni mratibu wa mashindano haya ngazi ya wilaya ya Babati.
Labda afande, tupitishe katika mechi nzima ambazo mmeweza kuzicheza toka mmeanza na mpaka mnahitimisha.
Asante sana. Mashindano haya yalifunguliwa rasmi tarehe 25 ya mwezi wa 3 2023. Na katika wilaya ya Babati tulikuwa na sehemu nne ambazo ndipo mashindano yaliendeshwa, yaani kwa maana ya vituo ambavyo michezo hii ilifanyika. Tulikuwa na kituo cha Minjingu pamoja na Mdoli ambako kulikuwa na timu sita ambazo zilikuwa zinashindana, lakini pia tukawa na kituo cha Magugu na penyewe kulikuwa na timu sita zikishindana. Kituo kingine ilikuwa ni hapa Babati mjini na penyewe kulikuwa na timu sita pamoja na kituo cha Galapo na penyewe kulikuwa na timu sita zilizokuwa zinashindana. Baada ya kuzinduliwa rasmi siku hiyo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ngazi ya mkoa, lakini wilaya tulianza mashindano moja kwa moja kwa mtoano, ambapo ilikuwa ni robo fainali, wakapata timu tatu ambazo ziliingia kwenye nusu fainali. Katika hizo timu tatu, katika kila kituo wakaanza kushindana kwa point ili kumpata mshindi ambaye alitakiwa aje aungane na timu zingine zinazotoka wilaya zingine kwenye mashindano ya robo fainali ngazi ya mkoa. Katika vituo vyetu hivi, kituo cha Babati, timu zilizoingia kwenye nusu fainali ilikuwa ni Magereza FC, Mlala FC pamoja na Sinai Rangers FC. Mshindi ambaye aliibuka kidedea katika kituo hiki ni Mlala FC. Kwa kituo cha Galapo kulikuwa na Galapo Veteran FC, Ngurumo FC pamoja na Ayamango FC. Ngurumo FC waliibuka kidedea katika kundi lao. Uwanja wa Magugu kulikuwa na Magugu Veterani, Young Boys FC na Magugu FC. Mshindi katika kiwanja hicho ni Magugu FC. Na uwanja wa Mdoli kulikuwa na Minjingu FC, Olasiti FC pamoja na Usalama FC. Katika kinyang'anyiro hicho Usalama FC ndipo waliibuka kidedea. Kwa mashindano ngazi ya wilaya ya Babati tulihitimisha kwa kuwapata hao washindi wanne ambao wanaenda kuungana na timu zingine kutoka wilaya za mkoa wa Manyara. Tuna mwakilishi Mlala FC, tuna Ngurumo FC, Magugu FC pamoja na Usalama FC. Katika hizi timu, timu ambayo inaanza leo kwenye mashindano ngazi ya mkoa ni Usalama FC. Itacheza dhidi ya timu kutoka wilaya ya Mbuye.
Pengine hawa wawakilishi wenu wengine kwa upande wa Babati wakiwemo Magugu mwataja, ukataja Ngurumo pamoja na mwingine mwataja, pengine wapinzani wenu ni nani kutoka wilaya zingine ukiachana na ambao wanacheza leo?
Wilaya zingine wanakuja
Kwa maana ya hawa washindi wenu wanakwenda kukutana na nani katika hii hatua robo finali, ukiachana na hao wanaanza leo?
Okay. Kwa hao wanaoanza leo ukiacha FC ya Usalama FC, kesho kutakuwa na mechi dhidi ya Hanang pamoja na timu ya kutoka Galapo. Lakini pia kesho kutwa kutakuwa na mechi ya kutoka Simanjiro wanapambana na timu ya kutoka Magugu ambayo ni Magugu FC. Na Jumamosi kutakuwa na mechi dhidi ya wilaya ya Kiteto pamoja na Mlala FC. Na haya mashindano yote ngazi ya mkoa yatafanyikia kwenye uwanja huu wa Kwaraa.
Na nyie kama wilaya pia maandalizi yakoje sasa kwa upande wa wilaya ya Babati?
Kwa maandalizi wilaya yetu timu zetu ziko vizuri, zimejipanga kiushindani na tuna uhakika kombe litabaki ndani ya wilaya ya Babati.
Afande Kandola, leo ulikuwa kuna zoezi la kugawa zawadi kwa wale washindi wenu, labda mmeweza kuliahirisha hadi kesho. Labda tupitishe kidogo hizo zawadi zitakuwaje kwa ujumla?
Zawadi tumeandaa kwa kila mshindi wa lile kundi kwenye kile kituo. Mshindi wa kwanza tunampatia jezi ambao ni jezi dazani moja kwa ajili ya timu hiyo, kila mshindi wa kwanza, kwa maana ya kwamba tunatoa jezi dazani moja kule Galapo, Babati mjini, Magugu pamoja na Minjingu. Lakini pia wale washindi wawili, mshindi wa pili na watatu ambao waliingia nusu fainali, wote tutawapatia mpira mmoja mmoja kama kumbukumbu, kwa sababu hili kombe la Polisi Jamii ni ushirikishwaji wa jamii. Kwa hiyo tunayashirikisha jamii kwamba wajue tuko pamoja nao, hata wanapokuwa katika mazoezi yao wanakumbuka kwamba huu mpira tuliupata kwenye kombe la Polisi Jamii. Na lengo kuu kabisa ni kufikisha ujumbe kwa jamii nzima ambao ni masuala ya uhalifu, masuala ya kutoa taarifa, madawa ya kulevya, wimbi la unyanyasaji wa kijinsia na mambo mengine ya wizi wa mifugo.
Michezo ni ajira na ni afya pia. Tunafahamu Babati kidogo iko nyuma kimichezo. Tunaona mikoa kama Arusha imekuwa ikifanya vizuri kimichezo. Labda yapi matarajio yenu kwa ujumla kama wilaya kuonekana kitaifa pia kwa ufupi?
Asante sana. Yaani matarajio yetu sisi kuanza na hili kombe la Polisi Jamii Cup, tunataka tuunde timu ambayo itakuwa ni timu ya mkoa wa Manyara. Ndio maana tumeshirikisha wilaya zote, ambapo baada ya hapo tutakuwa na timu ambayo inawakilisha mkoa wa Manyara, ukiacha tu wilaya ya Babati, ili iweze kwenda nje zaidi ya hapa, tupate na mechi za kutoka timu sehemu zingine waje hapa na sisi twende sehemu zingine, ili vijana wetu waendelee kupata ajira, lakini pia waendelee kuimarisha afya zao.
George, una swali? Nini wito wako kwa ujumla kwa ufupi katika mashindano haya na kushiriki kwenye michezo kwa ufupi?
Na endelea kusisitiza tu wananchi waendelee kutuunga mkono. Mashindano leo yanaanza ngazi ya mkoa, wajitokeze kwa wingi, waje washuhudie michezo itakayoendelea kufanyika pamoja na elimu itakayoendelea kutolewa, kwa sababu kabla ya mechi kuna elimu inatolewa ambayo inatolewa na wataalamu wetu wa kutoka Jeshi la Polisi kuhusiana na masuala mbalimbali ya uhalifu pamoja na wahalifu.
Labda una yapi ya kueleza wahisani, labda utueleze pia, kwa sababu polisi peke yake haiwezi, ni jamii kwa ujumla, na mna wadau ambao wameweza kusponsor kwenye majezi na nini, unaweza kuwataja na kuwashukuru pia.
Ni kweli na natoa shukrani zangu za pekee kabisa kwa wananchi wa Babati kwa sababu ngazi ya wilaya wamenisapoti kwa hali ya juu sana. Wafanyabiashara, watu binafsi, kuna mabenki wametusapoti, kuna idara mbalimbali, kwa sababu tulikuwa tunahitajika tupate maji ya kunywa kwa ajili ya wachezaji wakati wa mechi zote, lakini pia tulitakiwa tupate posho kwa ajili ya marefali. Hayo yote yamefanyika, lakini pia huduma za kwanza zilikuwepo tangu mashindano yanaanza mpaka mwisho. Bado kulikuwa na masuala ya uwanja, kwa maandalizi ya uwanja pamoja na zawadi. Kweli nashukuru sana wananchi na niwaombe waendelee kutushika mkono ili tuweze kwenda pamoja.